Naongea na wewe mwanaume ambaye unapiga punyeto. Yaani ninavyoongea na wewe hapa asubuhi hii ya leo umepiga punyeto na sasa hivi mchana huenda ikawa unafikiria kupiga punyeto. Lakini yajue madhara ya punyeto kabla haujaendelea kufanya. Kama wewe mwanaume unayenisikiliza hapa unapiga punyeto sana, kama wewe Juma, eh? Na kuona unavyopiga punyeto, ukiangalia zile picha za ex, ukiangalia Mwajuma na Frank pale walivyopiga, umewako unasema unapiga kabisa nyeto, eh? Hivi unajionaje? Unaona upo kawaida kabisa, yani unajichukulia ni unyama kabisa mwanangu, au sio? Changamoto itakapokuja kukukuta haitakuangalia wewe ni nani, uko wapi, unafanya nini. Itakapokujia changamoto inakuja kwa ukubwa wa hali ya juu, na utakapokuja kutibu unakuta gharama ni kubwa. Kwa kama wewe ni mwanaume ambaye unapenda afya yako na unataka kulinda ngozi yako, mwanaume anayefanya masturbation na ngozi inakakamaa, unakuwa kama mzee. Unaweza ukatongoza wanawake hata sita kwa siku wakakukatalia kwa sababu kasura kamekomaa, kwa sababu ya sabuni, kwa sababu ya mafuta ya vilainishi. Kwa hiyo acha kufanya masturbation, wanawake wamejaa kibao, yani acha kabisa kufanya masturbation. Na kama hauwezi kuacha, nipigie nikupe programu ambayo itakusaidia wewe kuacha kufanya masturbation.